Ndiyo mtazamaji wa Mpenja TV, kwa siku ya leo tulikuwa tukishuhudia mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Somalia, mchezo ambao umemalizika kwa Taifa Stars kupata tiketi ya kwenda kucheza mchezo ambao unafuata ambao utakuwa ni dhidi ya Uganda, mchezo ambao unashirikisha wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani kufuzu michuano ile ya CHAN. Tumeshuhudia na Taifa Stars imepata nafasi ya kufuzu. Nipo hapa na miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia ligi kuu kwa muda mrefu sana, anaitwa Daruesh Saliboko, alikuwa akishuhudia mchezo. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu tofauti tofauti kuhusiana na mpira, lakini pia kuhusiana na tukio ambalo limejitokeza kwa siku ya leo. Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa hawa walinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ukiona mzigo wako unataka ufike Tanzania kwa haraka lakini pia kwa usalama zaidi, wasiliana na Mapembe Lukago. Nizungumze sasa na Daruesh Saliboko. Daruesh Saliboko, habari?
Salama tu.
Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, umekuwa ukiushuhudia mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe ni mchezaji, Taifa Stars imeibuka na ushindi. Nini umekiona kwa wachezaji wenzako?
Nilichokiona ni kwamba wamecheza vizuri, yani vizuri, na wengi walikuwa wakifuata maelekezo ya mwalimu. Hicho ndio kilikuwa kikubwa zaidi na ndio ikapelekea kupata ushindi katika mechi ya leo.
Abdul Suleiman Sopu amepata nafasi ya kufunga michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza amefunga, leo pia amefunga goli la kwanza kabla ya Dickson Job kuweza kufunga lile la penati. Abdul Suleiman Sopu akiwa kama kijana ambaye anachipukia kwa kasi sana, nini unamwambia?
Aendelee kupambana, asibweteke kwa maneno ya shabiki kwamba anaonekana anaweza, anaweza, ila kikubwa zaidi aendelee kupambana ili afikie malengo yake ambayo amejiwekea.
Unatamani pengine na wewe siku moja upate nafasi ya kuita katika kikosi hiki cha timu ya taifa?
Ya, kwa sababu ndo nchi yangu ya Tanzania na mimi nitapambana msimu utakapoanza, then na mimi nifikie malengo yangu niliyojiwekea.
Nini kinakukwamisha?
Siwezi kufahamu nini kinachonikwamisha, ila kikubwa zaidi ni kupambana, kwa sababu wale walikuwa hapo wamepambana na mimi nitapambana, then na mimi naweza nikaitwa timu hiyo ya taifa.
Sawa. Daruesh Saliboko, umepita katika vilabu tofauti tofauti. Ulianzia kule Lipuli, watu wengi ndio walipokufahamu, ukaenda Polisi Tanzania. Tueleze angalau kwa ufupi, Polisi, Lipuli, maisha yako ya soka yalikuwa vipi?
Maisha ni kawaida tu, Lipuli maisha kawaida, Polisi nako maisha kawaida, ila ndo yanatofautiana kwa sababu Polisi timu ya taasisi, Lipuli timu ya wadau, yani ile tumepita huku tuchangishane tufanye nini, ila ndo kinatokea kitu. Ila Polisi ni timu ya taasisi, kwamba ikifika muda fulani au mwezi fulani hamwezi kuangalia sijui kwamba tuanze kuchangishana kufanya nini, hamna, ni kitu kinatoka kwa wakati sahihi. Ila Lipuli ndio hivyo, tunajua timu ya wananchi, lazima tushikane kwamba huyu bwana hivi na hivi kitokee kitu fulani ndo maisha yaendelee.
Siku chache nyuma Polisi ilitoa taarifa ya kuwaacha wachezaji wake. Wewe pia ni miongoni mwa wachezaji ambao umeachwa na Polisi Tanzania. Tuambie, wapi unapoelekea?
Na kwanza sijaachwa na Polisi, mkataba wangu umeisha, then mkataba wangu ukiisha naweza nikakaa nao mezani tukakaa tukaongea kwamba hawajaniacha, yani lazima tutofautishe kwamba ningekuwa na mkataba afu wameniacha hapo ningekuwa nimeachwa, ila mkataba wangu mimi umeisha. Kwa hiyo sijaachwa na Polisi, yani mkataba wangu umeisha, kwa hiyo wametangaza si ndio hatutoendelea naye kwa sababu ya nini? Mkataba wangu umeisha. Na then tumuombe Mungu, kila kitu kipo sawa, tumuombe Mungu, nitaonekana sehemu yote muda wote ukifika.
Kwa hiyo mazungumzo bado yanaendelea na Polisi Tanzania?
Hapana, mazungumzo hayajaendelea kwa sababu pale nimemaliza mkataba. Kwa hiyo wapo timu zingine zipo, nimefanya nazo mazungumzo. Wakati ukifika Mwenyezi Mungu akileta rehema zake kila kitu kitakaa sawa.
Lakini zimebaki siku chache Saliboko, siku mbili, tunahesabu leo na kesho tu.
Sio saini dakika 5 tu, wala hata ukawia, hata kama zimebakia dakika 10 una saini unamaliza. Kwa hiyo tumuombe Mungu.
Sawa, kwa msimu uliopita umecheza na timu nyingi sana. Timu ambazo mechi ambazo watu walionyesha walikutazama sana ni ile mechi na Simba Sports Club katika mchezo ambao ulimalizika kwa sare. Tuambie nini kilikufanya ukawa bora kiasi kile?
Maelekezo tu ya mwalimu. Ujue mwalimu anahitaji plani kutokana na mechi anayoenda kukutana nayo. Kwa hiyo mechi ile aliweka plani yake kwamba tukafanye hivi na hivi na hivi, na imani ile siku sio kwangu mimi tu nilikuwa bora, bali na wachezaji wangu wengine wengi tu wa timu yangu walikuwa bora kutokana na maelekezo ya mwalimu tuliyafuata kwa usahihi.
Wewe ni striker. Kwa msimu uliopita beki gani alikuwa anakusumbua sana hadi ukisema kesho ni mechi, leo unafanya maandalizi makubwa sana?
Inonga.
Inonga.
Yeah.
Yaani alikuwa anakusumbua kwa namna gani na ulikuwa unapata ugumu kiasi gani?
Kwa sababu ana timing, ana yani kila kitu yani amekamilika kama mlinzi wakati. Yani ukiwa striker lazima ujipange, unajua kesho naenda kucheza na mtu fulani au labda bado mwezi mmoja, lazima ukae unajiuliza bwana, ikifika siku fulani naenda kucheza na beki fulani, lazima upange mbinu na kuangalia jinsi gani unaweza ukampita. Yeah.
Haukuwa moja ya watu ambao umepata nafasi ya kupata kiatu cha dhahabu kama striker, lakini walikuwepo ambao wanacheza katika nafasi yako na wamepata hiko kiatu. Mshambuliaji gani ambaye alikuvutia kwa msimu uliopita?
George Mpole alinivutia.
Alikuvutia sana.
Yeah.
Sio kwa sababu ushawahi kukaa naye timu moja.
Hamna, yani alinivutia tu the way jinsi alivyokuwa anacheza na magoli yake alivyokuwa akiyafunga.
Kwa mchezaji gani pia ukiachana na George Mpole, mchezaji mzawa ikiwa wa nje ambaye pia kwa msimu uliopita alikuvutia sana?
Yaani Kibangala mchezaji wa nje naye alinivutia the way jinsi alivyokuwa anacheza. Alikuwa anacheza vizuri sana. Na imani kwa sababu yule ni professional katoka nje na ndio maana kilichokuwa kinasababisha yeye kucheza vizuri.
Maandalizi yako ya msimu ujao yako vipi?
Maandalizi yangu yako vizuri, washabiki wangu waendelee kuwa na imani na mimi. Then msimu ujao na mimi nitakuja kivingine na nitapambana zaidi ili kuamini au kuwapa kile ambacho walikuwa wanastahili kutoka kwangu.
Moja ya matukio ambayo pengine hayatakuja kusahaulika ni katika mchezo wakati uko polisi, ilitokea tukio la wewe kuvurugana na wachezaji wenzako wote. Nini kilitokea ile siku?
Hamna tu basi ni mpira. Si unajua mpira mtu akishachemka damu yake, kwa hiyo lolote lile anaweza kukujibu. Yeah.
Tuambie nini kilitokea angalau kwa uchache.
Hamna kauli tu ile labda kaba pale afu mimi nimetoka kukaba pale na pale, kwa hiyo nimechoka ile au niko tight, kwa hiyo kaba pale kaba pale, naona kama yani kitu chochote kinaweza kikatokea kwa mchezaji.
Sawa, tuambie mashabiki wa Daruesh Saliboko unawaambia nini?
Mimi waendelee kuwa pamoja na mimi, naendelee kunisupport, kunishabikia. Msimu utakapoanza na mimi nitaka nijitahidi niwe vizuri kama msimu mwingine au msimu ule ambao nilikuwa Lipuli.
Asante.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Daruesh Saliboko, amezungumza mengi japo kwa uchache, lakini natumaini utakuwa umeelewa nini kile ambacho amekizungumza. Kabla sijakupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Robi Sports. Wanauza viatu vikali sana hawa watu, wanapatikana pale Kariakoo, mkabala kabisa na ile shell ya Big Bono. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda ukajipatie jezi mpya kabisa, lakini ikiwa original tofauti na wengine. Wao hawana mambo yale ya kijanja janja. Bila kuwasahau Ndambo UPVC and Glass. Hawa watu wanauza bidhaa zenye matilio ya PVC, lakini pia wanatengeneza madirisha pamoja na milango ya PVC pamoja na aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Fika pale ukajipatia vitu vyako vikiwa bora kabisa. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine siku yako kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.